Vinywaji vyenye sukari zikiwemo juisi za matunda vinaweza kuongeza hatari ya mtu kupata saratani. Hii ni kwa mujibu wa wanasayansi wa Ufaransa. Uhusiano huo umeelezewa kwenye utafiti uliochapishwa kwenye British Medical Journal ambao uliwachunguza watu 100,000 kwa kipindi cha miaka 5. Hata hivyo, utafiti huo uliofanywa na timu ya University Sorbonne Paris Cite bado haujawa na ukweli asilimia zote, na wataalamu wameomba utafiti zaidi ufanyike. Utafiti huo umevielezea vinywaji vyenye sukari ni vile vyenye zaidi ya 5% ya sukari. Vinywaji hivyo ni pamoja na juisi ya matunda, hata ile ambayo haijawekewa sukari, vinywaji baridi, milkshake zilizopewa utamu, vinywaji vya kuongeza nguvu yani energy drink, na chai au kahawa yenye sukari. Timu hiyo pia iliangalia vinywaji vya diet ambavyo vina calorie zero na utamu wa kutengeneza yani sweetener, lakini walibaini kutokuwepo na uhusiano na saratani. Utafiti huo ulibaini kuwa kunywa mililita 100 za vinywaji vyenye sukari kila siku, ambazo ni takriban makopo mawili ya soda kwa wiki, unaweza kuongeza hatari ya kupata saratani kwa asilimia 18. Katika kila watu 1000 kwenye utafiti huo kulikuwa na watu 22 wenye saratani. Miongoni mwa saratani 2193 zilizobainika kwenye utafiti huo, 693 ni saratani ya matiti, 291 ni saratani ya korodani na 166 saratani ya utumbo. Wamehitimisha kwamba kupunguza kiwango cha sukari katika vyakula tunavyokula kila siku ni jambo la msingi sana. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.